Ambapo mnatupata, popote ambapo mlipo katika taifa la Kenya na katika nchi tofauti tofauti. Ladies and gentlemen, for those watching us via Facebook, YouTube, maybe Twitter, and also those listening to us via Milele FM, popote ambapo mpo. My names are Pastor Bonface Makanda kutoka Glory Church Ongata Rongai ama GMI here in Nairobi, Kenya. I want to welcome everybody to our today's service. I want to welcome you all. I want you to be prepared for the day that the Lord has made. Indeed, this is the day that the Lord has made. We shall rejoice and we shall be glad in it. Kwa hivyo popote ambapo unanipata katika taifa la Kenya, nawaletea ujumbe, habari njema ya ufalme wa Mungu, na nakuletea ujumbe kwa ajili ya makuu na makusudi ya Mungu. Na leo hii ningependa kushiriki neno la Mungu kutoka kwa kitabu cha Yohana Injili, the book of John, no, Yohana, waraka wa Yohana wa kwanza, First John, the book of First John, the book of First John chapter 4 verse 14, verse 17, sorry. Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari mdogo wa 17. My Bible says this: herein is love made perfect with us, that we may have boldness in the day of judgment, because he is, as he is, even so we are in the world. Nitarudia tena mstari wa 17, the book of First John chapter 4 verse 17. The Bible says, herein is love made perfect with us, that we may have boldness in the day of judgment, because as he is, even so are we in the world. I'm also going to read the book of Genesis chapter 1, the book of Genesis chapter 1 verse 28. Genesis chapter 1 verse 28. There's something the Lord is speaking to us here. The Bible says in the book of verse 28, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari mdogo wa 22, and God blessed them, and God said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth and subdue it and have dominion over the fish of the sea and over the birds of the air of the heavens and over the every living thing that moveth upon the earth. Ladies and gentlemen, those who are tuning in, those who are joining us, kindly let us know from where you're watching from. Wacha tujue unasikiza ukiwa upande gani. Tuma ushuhuda wako, tuma ujumbe wako na Bwana atakubariki sana. Ningependa kushiriki neno la Mungu pamoja nawe kutoka kitabu hicho ambacho tumejifunza, na neno la leo nataka kuita kwamba kipe uzima ama ipatie uzima. Give it life, give it life, give it life. You know, when the Lord blessed man, when God created Adam and Eve, he expected man to live healthy. Mungu alipoumba mwanadamu, alitarajia mwanadamu atakuwa na afya, mwanadamu atakuwa na mali, atakuwa amefanikiwa, atakuwa na furaha, atakuwa mtu wa kuzalisha, atakuwa mtu wa kutawala ama kuimiliki nchi, ya kwamba atakuwa mtu wa kubariki ambaye amebarikiwa. So the Bible says that the Lord said your name is going to be great. You are going to be a blessing. I will bless those who bless you. I will curse those who curse you. And that all the heavens of the earth shall be blessed through you. And the Lord expected us to encounter divine health, divine wealth, successful life, happy life, fruitful life, and ruling life. You know, God never make mistakes. Mungu hafanyi makosa. Siku zote Mungu anapofanya chochote ambacho ameumba chochote, anahakikisha kwamba ni kizuri. Biblia inasema kwamba baada ya kila kitu ambacho Mungu aliumba, alikitazama akaona ni kizuri. Akakuumba wewe akaona wewe ni mzuri. Akaumba watu wengine wote pia akaona ni wazuri. Regardless of who is speaking what against you or who is not in agreement with who you are, the Bible says that everything that God created, you included, he saw that it was good. Praise the Lord. And you realize, child of God, that after God created everything, akaona ni kizuri. There's one thing I want you to know today. Why do you think the enemy, the devil, is in constant attack to mankind? Ni kwa nini shetani siku zote anaattack mwanadamu? Nataka nikwambie siku ya leo ujue, wakati Mungu aliumba vitu vyote, akawa ameumba malaika.
Kumbuka by that time shetani alikuwa ni malaika, hakuwa shetani. Ni dhambi zilimfanya akawa shetani, lakini yeye mwenyewe aliumbwa kama malaika wa nuru, kwa jina lake ni Lucifer. Lucifer maana yake ni yule ambaye anang'aa asubuhi, nyota ya asubuhi, yule ambaye anang'aa, yule ambaye ni mrembo. Kwa hivyo unapata kwamba wengi wanadhania kwamba Lucifer ama shetani ni mweusi, alafu ama labda ako na sura nyeusi, amebeba fork, amebeba vitu kama uma za kushika watu na kuweka kwenye moto. The devil is not that ugly. Don't be deceived. Satan is not ugly. The Bible says he pretends and behaves like the angel of light. So what happened ni kwamba after God created everything including the angel, the Lord created man, you and me. And when God created man, shetani akajua huyu mtu ambaye Mungu amemuumba, Mungu anampenda kuliko vitu vyote ambavyo aliumbwa, na akaona kwamba hey, Biblia inasema, maandiko inasema kwamba malaika ni watumishi wa Mungu na ni watumishi wa wanadamu. Akajua kwamba the same same angels who are created, they were supposed to worship, they were supposed to serve mankind. Akajiuliza, inakuwaje huyu mwanadamu ambaye aliumbwa nyuma, inabidi sasa sisi tuweze kumtumikia. When the devil realized that man is supposed to be served by them who are the angel, he decided to corrupt mankind because he was wicked. He felt jealousy. I want to let everybody listening to me today to know the enemy is attacking you because he is jealousy. He understands you have been created in the image and in the likeness of God. After everything else that God created, there was no one or nothing that God ever associated with himself. And that's why God breathed into Adam the breath of life. What does that mean? It means God decided to put his own life in the life of human being. Mungu alichukua uzima wake akauweka ndani ya maisha ya mwanadamu. When God put himself in you, it means you are a living God on earth today. Hallelujah. Biblia inasema kitu mahali tumesoma mstari mdogo wa 28. Inasema kwamba na Mungu akawabariki. Mungu akasema, zidisheni, muongezeke, mkazaane, muitiishe nchi, mkaimiliki na pia muweze kuitawala. Na unaposoma mstari wa kwanza ambao tumesoma, the first John chapter 4 verse 17, pale aya ya mwisho ya D, Biblia inasema kwamba Yesu akasema kwa Mungu akasema kwamba jinsi Kristo alivyo mbinguni, jinsi alivyo kule juu, vivyo hivyo ndivyo tulivyo sisi hapa duniani. It means just as God is in heaven, so are we here on earth. So you are created in the image and in the likeness of God. Hallelujah. In the image, it means you look like God. In the likeness, it means you function like God. I am talking to a child of God watching me or listening to me via the radio wherever you are in the world, in the continent of Kenya and also East Africa. People who are listening from Dubai, Qatar, people who are listening and watching all the way from Europe, America, from Tanzania and everywhere. Sikiza neno la Mungu vizuri. Umeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Inamaanisha unafanana na Mungu na unafanya kazi kama Mungu. Biblia inasema kwamba Jesus is the vine. We are the branches. Sasa you realize that the vine does not produce, but it is the branch that produces. Kwa hivyo wakati Mungu ni Yesu Kristo ni mzabibu, sisi ni matawi. Matawi ndio huzaa, matawi ndio huongezeka, matawi ndio huinuliwa, matawi ndio hubarikiwa, matawi ndio huzaa chakula ambacho kinalisha mpaka mji. Inamaanisha kwamba umeumbwa kwa mfano wa Mungu, umeumbwa kutawala, umeumbwa kumiliki, umeumbwa kuongoza, umeumbwa kuishi maisha mazuri. Sikia mwana wa Mungu nikwambie leo, when the enemy realized the plan of God concerning you, akajua kwamba Mungu amekuumba ili umiliki, ili utawale na ili uweze kubarikiwa. Adui alikasirika. Maandiko yanasema kitabu cha Mathayo sura ya 13 kuanzia mstari wa 25 hadi 27 ya kwamba mpanzi akaenda akapanda mbegu. Alipopanda mbegu usiku, adui akaja. Listen to me to what happened to you. This is exactly what the enemy did. The enemy corrupt The identity. The enemy corrupted exactly what God meant to be yours. He corrupted everything concerning you, and that's why you are going through so much. You wonder what's going on. Listen to me, child of God. God is not a God of confusion. Neither is he delighted in the suffering of believers. The Bible says that the Lord is delighted in the well-being of his children. Mungu anafurahishwa na uzuri na kuendelea vizuri kwa wana wa Mungu. Hallelujah. I know there are people who are saying today, watu wametenda dhambi, ndio sababu revival imekataa kukuja. They need to repent. Listen, child of God. Sin does not stop revival from coming. I don't know who I'm talking to today. Listen to me. Sins cannot stop revival from coming. Sin is the source and is the reason for revival, because it's a revival that brings mankind back to Christ. The Bible says in Romans chapter 2 verse 4 that the goodness of the Lord causes the people of God to go back to God and to repent. Ni wema wa Mungu unatuvutia, unatuelekeza katika toba na katika kuomba msamaha na katika kubadilika. And repentance is not just an activity of the heart. Listen to me, child of God. Leo hii nazungumza na taifa la Kenya linanisikiza. Kuna watu ambao wamefanyishwa kazi na shetani, wamepewa mizigo, wamepewa kazi ngumu, wamevalishwa magunia, wamevalishwa makaratasi, wameingizwa kwa mapango, wamepakwa majivu, wakapakwa jivu na mavumbi, wakapakwa takataka, wakaangushwa barabarani, wakaambiwa lazima utoe machozi na makamasi, ndiposa Mungu asikie dhambi zako, akusamehe dhambi zako, ndiposa Mungu atende mambo juu ya maisha yako. Leo hii nimekuja kuletea neno la Mungu ambalo halijachanganywa chumvi, halijaharibiwa, halijafanyiwa chochote. Maana neno kutubu katika lugha ya Kiebrania wanasema matonaya. Matonaya maana yake ni kubadilishwa mawazo yako. Inamaanisha kama ulikuwa unaenda kusimu huko kusini, unabadilika, unageuka, unaanza kwenda kaskazini. Hiyo ndio maana neno repent. Repent sio tendo la mdomo kupanua mdomo na kusema nisamehe. Sikia nikwambie, unapopanua kinywa chako kusema nisamehe na huku moyo wako haujabadilika, basi huo ni unafiki, haujabadilika bado. Ni kwa sababu mtu hubadilika kwa ndani na ndiposa anabadilika kwa nje. Nimekuja kukutangazia, wacha kuvalishwa magunia. Na mhubiri ambaye anakuambia uvae magunia, mwambie hata na yeye avae gunia wa kwanza. Hatuvae magunia tena. Yesu Kristo alikufa msalabani, samehewe. Tunaokolewa kwa neema, tumeokolewa kwa sababu Yesu Kristo amekuja kutusamehe. Haleluya. Mwana wa Mungu ambao unanisikiza leo, tunapompokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu Kristo ndio nuru ya uzima. Maandiko yanasema Yesu, Jesus Christ, he is the image of God. He is the right image of God, the image of the invisible God. When you receive Jesus Christ, you become the righteousness of God. You become a holy one, a peculiar, a chosen generation. Kitabu Biblia Petero wa kwanza sura yake ni ya 2 mstari wa 9 inasema sisi nyinyi mmekuwa taifa teule, taifa takatifu, watu walioitwa kutoka kwa giza mkaingiza katika nuru. Nataka kila mpenzi ambapo ananisikiza katika taifa la Kenya na katika ulimwengu mzima, you are a royal priesthood, you are a chosen generation, you are a peculiar person, you are a unique person. Kuna uwezekano hauna mali kama watu wengine. It is true, hauna mali ya kawaida inaonekana na macho, lakini wewe ni mtoto wa Mungu. Labda hauna gari kama wale watu wengine, lakini wewe ni mtoto wa Mungu. Haimaanishi kwamba wewe ni umelaaniwa. Listen, you are a child of God only that you don't have a car. You are a child of God only that you don't have a big house. But listen to me, listen to me well. Whatsoever you don't have now, you will soon have it tomorrow. We serve a God who knows how to raise people from darkness unto light. I'm here to declare to you, you only need to give it life. Listen, child of God, wakati mwanadamu alikuwa amelala, adui akakuja usiku, akapanda mbegu, akapanda magugu, akapanda mbegu mbaya. Wengine wakapandiwa, walizaliwa wakiwa wazuri. Sikia nikwambie, God does not give birth to poor people or rich people. He gives birth to his children. But listen, child of God, poverty, suffering, all these are the works of the enemy.
Wakati Mungu akaumba mwanadamu mzuri, lakini adui kwa sababu ya wivu akahakikisha atafanya kitu kitakachokuzuia wewe kutofikia malengo yako na kutotenda mapenzi ya Mungu. Akasema nitacorrupt mwanadamu, hataweza kutimiza kile Mungu anataka. Biblia inasema ya kwamba usiku mwanadamu watu walipolala, adui akakuja na mbegu akaanza kupanda magugu, akapanda magonjwa ndani ya maisha ya watu, akapanda uoga, akapanda taabu, akapanda giza, akapanda uharibifu, akapanda machukizo, akapanda kifo, akapanda kupoteza watu, akapanda umaskini, akapanda maisha isiyokuwa na amani, akapanda maisha isiyokuwa na afya nzuri, akapanda kuteseka. Wanadamu wakaingia katika shida, wakadevelop chuki na wanadamu wengine. Ni kwa sababu ya magugu ambaye alipanda wakati wa usiku, wakati mwanadamu alikuwa amelala. Wengine wakapandiwa utasa, hawana watoto. Wengine wakapandiwa umaskini, hakuna kinachoendelea. Wengine wakapandiwa laana kwa boma na kila mahali, wanakaa maisha ya kuhangaika. Lakini wacha nikwambie mwana wa damu, kwa kila kizazi Mungu anasababisha, analeta kitu ambacho wanadamu wako nacho kinachosimamia baraka za wanadamu. Sikia mwana Mungu nikwambie, huyu jamaa anaitwa Musa. Mungu alimpa kitu kinaitwa fimbo, na ni kwa kupitia kwa hiyo fimbo miujiza ikafanyika. Wana wa Israeli wakakula chakula, maji ikapatikana jangwani, njia ikafunguka katikati ya bahari, Wamisri wakafa waliokuwa wanataka kumtesa. Ni kwa sababu ya kile kitu ambacho Mungu alikuwa amepatia Musa. Nataka nikuje usikie kuhusu Samueli. Samueli Mungu akampatia mambo ya sanduku la agano, akamwonyesha jinsi ya kutengeneza sanduku la agano, msaada wake ukapatikana mahali pale. Kuna mtu mwingine kwa jina Daudi. Daudi hakuwa na mali na vitu vingine kama watu wengine, hakuwa na masomo, lakini Mungu akampa jiwe. Sikia nikwambie, alimpa jiwe moja, na kupitia kwa jiwe hilo Daudi akajua. Sikia nikwambie, sio kwa nguvu ama shabaha ama lengo ya Daudi ambapo aliweza kuua Goliathi, ni ile uwepo wa Mungu ambao uliingizwa ndani ya yale mawe. Sikia nikwambie, jiwe lilikuwa dogo sana, halingeweza kumleta Daudi chini, lakini uwepo wa Mungu uliokuwa nyuma ya hayo mawe, the backup behind the stone of David is exactly what brought down Goliath. I'm talking to a child of God somewhere. Wherever you are, whatever you are doing, God has given you the ability to use what He has given to you to produce, to reproduce, to increase, to prosper and to flourish in life. Kuna wengine wamepewa ni kazi ya vibarua. Hapo kwenye kazi ya vibarua, kuna watu wanafanya vibarua wanainuliwa. Kuna watu wanafanya vibarua hawaendelei. Hicho kitu Mungu amekupa. Kuna wengine wanauza chakula, kuna wengine wameajiriwa kazi ya nyumbani, kuna wengine wameajiriwa mahotelini, kuna wengine wanafanya kazi ya kulima nyumbani, kuna wengine wanapalilia watu vyakula, kuna wengine wanalimia watu mashamba, kuna watu wanasukuma mikokoteni. Sikia mwana Mungu nikwambie, hicho ambacho Mungu amesababisha mikono yako kuguza ndicho ambacho Mungu amekupa utumie. Nasikia nikutangazie leo, hakuna kitu ambacho Mungu hawezi akatumia kukubariki. Kuna wengine wameajiriwa ofisini. Let me tell you, such out of God, your salary cannot make you richer. Salary is a bribe given to you by your boss so that you can serve him better and forget about starting your own. Salary makes you feel satisfied and resented. Besides salary, your boss will give you another title to make you feel comfortable so that you cannot wake up and do something else. If you can work for my company, you can open your own company as well. Am I talking to a child of God? The money being given to you where you are working is not enough to satisfy you. It's not enough to increase you. It's not enough to bless you. But today I am here to declare the word of God to you. Nobody is a nobody. Everybody has got something created in him by God. Hakuna mtu ambaye hana kitu ambacho Mungu amemuumbia cha kuweza kubariki maisha yake. Sikia nikwambie mwana wa Mungu, kuna jamaa jina lake alikuwa anaitwa Yakobo. Yakobo alikuwa mwerevu sana. Esau alijua silaha yake ni kuwinda, lakini Yakobo akajua silaha yake ni wale kutumia kile ambacho alikuwa nacho pale nyumbani kusudi aweze kuzalisha. Akatumia kile chakula akapata baraka za babake. Isaka alikuwa na silaha yake. Biblia inasema ya kwamba Isaka alikuwa mtu wa imani, alipanda vyakula wakati wa kiangazi na akaweza kuvuna.
Alikuwa anachimba visima vya maji vilivyokuwa vya babake na vikatoa maji. Listen to me, child of God. I am talking to somebody. You don't have much, but there's something that the Lord has put under your care, into your hands.
Oh, yes. Amen.
Now listen to me, child of God. During those days, wana wa Israeli walikuwa wanapewa vitu na vinabadilisha mambo around. Wengine wakapewa mawe, wengine wakapewa ufunuo, wengine wakapewa ujasiri. Mtu kama Danieli alipatiwa wisdom, utafsiri wa ndoto. Sikia mwana Mungu nikwambie, kwa kila kitu ambacho Mungu ameweka ndani mwako kina suluhisho moja, ambayo hiyo suluhisho Biblia inasema kitabu cha Mithali 16:18 ya kwamba zawadi ambayo iko ndani mwako itakuleta mbele za watu wakubwa, itasababisha ule na wafalme. The gift of God in you will bring you before the greater and cause you to eat with the kings. Everybody has got a gift. Kuna wengine Mungu amewapa gift ya kupika. Kuna wengine Mungu amewapa gift ya kuchekesha watu. Kuna wengine Mungu amewapa gift ya kuombea watu wengine. Kuna watu Mungu amewapatia gift ya kusupport watu wengine. Listen to me, child of God. Whatever you are doing, it has never escaped the mind of God. The Bible says, as Jesus is in heaven, so are you on earth today.
Amen.
And listen to me. Once you discover what God has already put in you, sisi watu wa Agano Jipya, what has happened? The people of the new covenant, I want to speak to you today. The people of the new covenant, I want to declare the word of God to you today. The people of the new covenant, I want you to understand what the Lord is doing today. That God has given you the best. God has declared only the best unto you. And for everything that God has given you, it is simply the best for you. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Give it life. Ambia mwenzako, give it life.
Give it life.
Give it life.
Give it life.
Give it life. Now, what happened? There are several things that happened that you need to know today. Biblia inasema ya kwamba wakati ambapo alipokuumba, ukaenda wakati wanadamu analala, adui akaanza kupanda mbegu mbaya. Akapanda mbegu ambayo ilikuwa ni ya kifo na ya mauti. Akapanda mbegu ambayo haingeweza kuzalisha chochote. But listen to me, child of God, we serve a God who doesn't forget. There's a book in heaven. It's called the book of remembrance. Kuna kitabu mbinguni kinaitwa kitabu cha ukumbusho, kitabu cha kukumbukwa, ambapo kazi yote ambayo mwanadamu amefanya anafikia wakati wa kukumbukwa na Mungu. Mungu anakukumbuka na anatenda mambo ambayo ni ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Sisi watu wa Agano Jipya, there's something that God has put in our lives today. Everybody has something new that God has put in our lives. And whatever God has put in our lives, it is there not only for us, but it is there to prosper. It is there to reveal God's doing. It is there to reveal the greatness of the Lord. It is there to reveal the power of God. Mwana wa Mungu, sisi tumepewa Yesu Kristo. Hallelujah. Anybody who has been given Jesus Christ, you have got the power that for everything that Jesus has given to you, anybody, listen to me, anybody carrying Jesus, you have more than what you need. You have more than enough. What does that mean? Jesus gave you himself. Jesus gave you him. He gave you God. Therefore, from today, I want you to know, whenever you walk, God is walking. Whenever you talk, God is talking. When I stretch my hands towards you, God is stretching his hands towards you. Whatever I speak, the heavens are speaking. Popote ambapo unasikiza leo, maandiko inasema ya kwamba Mungu akatupa uwezo na mamlaka duniani na mbinguni, ya kwamba chochote tunatangaza hapa duniani kinatangaza mpaka kule juu. Whatever we declare here on earth has been declared in heaven. Whatever we bind here on earth has been bound in heaven. Whatever we lose here on earth, it is loosed in heaven. I want to speak to a child of God listening to me today. Wherever you are listening and watching me, listen to me, child of God.
Nimepewa uwezo na mamlaka juu ya maisha yako, nimepewa uwezo na mamlaka juu ya familia yako, ya kwamba kile ninachotangaza leo kinafanyika katika maisha yako. Kile tunatangaza leo mbingu inakitangaza. Listen to me, child of God, whatever you are looking for, it is looking for you as well. Whatever you are searching for, it is searching for you as well. There's something you need to do. What do you need to do? The Bible says in the book of Ezekiel 37, wakati ukafika Mungu akamchukua for you to be able to give breath to what you have. Because whatever you have, today I want you to give it breath. Hallelujah. Ile biashara uko nayo ipatie pumzi leo. Ile ndoa yako ipe pumzi leo. Watoto wako wape pumzi leo. Familia yako ipatie pumzi leo. Biblia inasema Mungu akachukua udongo. Katika Kiebrania udongo unaitwa Adama. Mungu akachukua Adama akaumba mwanadamu, ilikaa kama doli, kama toy. And then aka breathe into Adama the breath of life. Adama became Adam, a living being. Akampumulizia pumzi ya uhai. In other words, Mungu akajiingiza ndani ya mwanadamu. Mwanadamu akawa kiumbe kilicho hai kwa sura na kwa mfano wa Mungu. Kikaanza kuishi na kikaanza kudumu. Kilipoanza kudumu kwa vile ni kiumbe kilicho hai, Biblia inasema ya kwamba mwanadamu akaanza kuishi, akawa kiumbe aliye hai, kiumbe aliye na uzima. Na Mungu akamwambia utafanya kila kitu hapa. Adamu akaanza kuita vitu jinsi ambavyo alikuwa anajua. Nasikia nikwambia mwana wa Mungu, Biblia inasema ya kwamba majina ambayo Adamu aliita tu ndio ilifanyika. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Adam alipokuwa anaona ndovu, akasema wewe jina lako itakuwa ndovu. Na hata wewe unakubaliana na mimi, unatazama ndovu anakaa kama ndovu, maana yeye ni ndovu, jina alilopatiwa na mwanadamu. Akaangalia mnyama mwingine akasema wewe utaitwa paka. Why was Adam giving the animal? Because he had been given the power and authority from God. Because the breath of God, which was life, was in them. Listen to me, child of God. Whatever is not working and functioning today, a time has come that when you wake up early in the morning, you look at the sun around. You declare to the sun, you shall not meet me during the day. You look at the moon, you shall not meet me during the night. You look at the star, you shall favor me. Unapotembea katika ardhi, you declare, you soil, you shall not curse me. You shall be a blessing to me. You shall produce food for me. No one will use soil to curse me. Unaambia udongo, hakuna mtu ataokota miguu yangu kwako wewe udongo, na aweze kuniroga na kuniua. Mimi nimebarikiwa, and because nimebarikiwa, na nena nawe ardhi ya kwamba utakopareta, utanibariki. Jua linapotokezea unaambia jua, hey, wewe jua hutaharibu uso wangu, wewe jua utanifavor, utanibariki. Kwa kila weather ambayo inatokea, unaambia Mungu, hii weather itanibariki. For everything that God created, He has given you power. Unaangalia bank account yako haina pesa, unaipulizia pumzi ya uhai, unaambia my friend, my bank, you belong to me, you shall serve me, you shall have money. The bankruptcy issue shall not be your portion. You declare to everything God has given unto you. Kuna wengine unaona ni kama uko maskini, lakini Mungu amekubariki na watoto. Give them life. Speak life into your children. Speak life unto your situation. Speak life unto your career. Ile kazi unafanya ndogo, Biblia inasema ya kwamba ni Mungu ambaye anatufundisha kupigana vita, anafundisha vidole vyetu kutengeneza faida. You need to look at your business na unasema, Mungu ulisema utabariki kazi ya mikono yako. Kwa hivyo basi, wewe biashara, wewe kazi yangu, wewe kazi yangu ya udereva. Najua kuna mtu ananisikiza leo hii kwa redio akiwa anaendesha gari lake. Naona kuna watu ambao ni wasafiri wameketi mahali pale, wamebebwa, lakini wanasikia neno la Mungu huku wakisafiri. Na watangazia hata nyinyi ambao mnasikiza, ningependa popote mlipo shout hallelujah, sema amina kubwa popote ambapo huko na kutangazia leo kwa kile kitu ambacho Mungu amekupa. Kinaweza kikaonekana si kitu kizuri, kinaweza kikaonekana hakina faida. Sikia nikwambie, kwa kila mbegu ndogo inazaa mti mkubwa. Hakuna mtu ambaye amezaliwa kama jitu, na hakuna jitu ambalo halikuzaliwa mtoto. Kila kitu kinaanza kama mtoto. Maandiko Yanasema ya kwamba Bwana Yesu Kristo anasema ya kwamba ukiwa mwaminifu kwa mambo madogo atakufanya kuwa mwaminifu kwa mambo makubwa. I want to declare to each child of God, for everything that God has given you. Wengine Mungu amewapa uhai na uzima, hauko hospitali tena. Kuna mwingine umegonjeka kwa mwaka mzima, lakini leo hii uko hai. God has given you life. You need to speak life unto everything you have. Kuna wengine kazi ziliisha kwa sababu ya corona. You have your own experience. Una ujuzi wako na elimu yako. Uzichukue certificates zako, zipulizie pumzi ya uhai na usiambie enyi certificates muishi tena. I cannot have you for so long in my cupboard, in my cabinet without producing. Unazungumzia kile kitu Mungu amekupa. Sikia nikwambie, for everything God gave you, it is for a reason. Kuna wengine Mungu amewapa shamba, umelima shamba halitoi chakula. Wale ambao hawajapewa wanapigania shamba, wanadhani ukiwa na shamba kubwa ndipo utazaa mazao. Kuna watu wako na shamba ndogo wana mazao, wana amani. Kuna watu leo hii wanauana kwa ajili ya mashamba, wanaua wengine kwa sababu ya mashamba. Unadhani ukifa utazikwa kwa shamba lote, unazikwa futi 6 na shamba lako unaacha limelaaniwa mpaka kizazi na kizazi. Namzungumzia mtu siku ya leo ambaye ananisikiza katika taifa la Kenya na katika nchi ya Kenya. Sikia mwana Mungu nikwambie, ni kile kidogo ambacho Mungu amekupa, ambacho unakitumia na amani na furaha, ambacho kitazaa baraka za Mungu, utaishi kukifurahia na kukuenjoy, ni kwa sababu Bwana ametenda. Nataka kunena hivi, kila kitu Mungu amekupa sio kikubwa, ni kidogo. Mungu hataki kukupa kikubwa. God wants to give you small, and he uses the small one to bless your life. Utafanyaje ili upeane uzima kwa kile ambacho uko nacho? Jambo la kwanza, allow the hand of God to rest upon your life. Biblia inasema ya kwamba Ezekieli, Roho wa Mungu akakuja juu yake, akamchukua, akampeleka mpaka kwenye bonde la mifupa mikavu. Wale ambao mnanisikiza, sikia vizuri sana. Hii maneno ya Ezekieli kuingia katika bonde la mifupa mikavu sio kitu ambacho kilikuwa cha ukweli, ilikuwa ni story, ilikuwa ni hadithi. Biblia inasema kwamba Mungu, sikia hii maneno ya Mungu, akasema na Mungu akamkujia Ezekieli na mkono wa Bwana ukakaa juu yako. It was a spiritual thing. When the hand of the Lord rests upon you, hey, even if you are not able to produce, you shall produce. When the hand of the Lord rests upon you, you will do the impossibilities that people are not able to do. You will reproduce where others are not reproducing. You will prosper even in a foreign land. Leo hii kuna watu wanadhania ati kwa vile ni maskini wakienda Amerika utakuwa tajiri. Sikia nikwambie, if you are a lizard in Africa, you go to America, you become a lizard as well. You never become a crocodile. When God blesses you here today, wherever you go, the Lord will bless you. Listen to me, child of God. The Lord has blessed me. Wherever I go, I am blessed. I go to foreigners, I'm blessed. I go to strange nations, I am blessed. I go to different countries, I am blessed. Because I am not only blessed, but I am a carrier of blessings. Sikia maana Mungu, Biblia inasema kwamba na mkono wa Bwana ukashuka juu yao. I see the hand of God resting upon somebody today. I see the hand of God resting upon you. When the hand of the Lord rested upon Ezekiel, he was able to be taken through the presence of the Lord into the valley. Hakwenda kwa valley kwa miguu. No, he went to the valley via the Spirit. He teleported. Hey, kuna watu hawaelewi maana ya hiyo. When the hand of the Lord is upon you, I am right here in the church in Ongata Rongai, but I can reach out where you are right now as I'm reaching out to you through the radio and through the media. Na nakung'oa katika kila bonde la uharibifu, na kung'oa katika kila vifungo, na namaliza kazi za uganga na uchawi mahali popote ambapo upo. Kuna watu nawafikia katika manyumba zao, kuna watu nawafikia wakiwa kwenye magari. Ni kwa sababu mkono wa Bwana ukiwa juu yako unaacha kufanya kazi kama mwanadamu. Maandiko imesema kitabu cha waraka wa kwanza Yohana sura ya 4:17 ya kwamba jinsi Kristo alivyo ndivyo tulivyo, na kufikia popote ambapo upo Wakati huu naweka mkono wa Bwana juu ya maisha yako. Mkono wa Bwana inamaanisha nguvu za Mungu. Mkono wa Bwana inamaanisha uwezo wa Mungu. Mkono wa Bwana unamaanisha mafuta ya Mungu. Mkono wa Bwana unamaanisha nguvu za Mungu. Mkono wa Bwana uliposhuka juu ya Ezekieli ilimbeba. Listen to me. Mkono wa Bwana haukuachi mahali ambapo umekupata. When the hand of the Lord rests upon you, it does not leave you where it found you. It takes you to where you are supposed to be. When the hand of God rests upon you, even if you are begging on the street, the hand of God will position you to a place where no hand of man is capable of doing. I'm talking to somebody I know. The hands of men have failed. We have the hands of God. It is resting upon you today. This hand of God, even in a foreign land, it will carry you where you are supposed to be. The hand of God will cause you to produce. Naongea na mtu ambaye ameolewa miaka mingi, hana mtoto, hajabarikiwa kupata mtoto. Na nena katika jina la Yesu, mkono wa Bwana unashuka juu yako, ya kwamba unafungua umbu lako na unakubariki na watoto katika jina la Yesu Kristo. Mkono wa Bwana unaposhuka juu yako, nataka kunena na mtu ambaye watu wanadhani maisha yake yamefika mwisho. Kuna milango ya kimataifa, kuna milango ya kitaifa, kuna milango ya mahali ambapo upo inafunguliwa katika jina la Yesu. Kuna mtu kwa jina Hagara ambaye alikuwa mamake Ismaili, mwana wa kwanza wa Abrahamu ambaye alizaa na mfanyikazi wake. Biblia inasema wakawa wanalia, hawana maji, hawana chakula, wakatafuta kila mahali wakakosa, lakini wakaomba Mungu, akaambia Mungu, tukumbuke tumefika mwisho wetu. Leo hii kuna mtu amekuwa akilia, Mungu unikumbuke nimefika mwisho, naye Mungu amenituma kwako kukuambia hujafika mwisho, ndio unataka kuanza sasa, ndio unataka kuanza sasa. Biblia inasema ya kwamba huyu Hagari baada ya kuomba, Mungu akamwambia geuka shingo, tazama kushoto. Alipogeuka, Biblia inasema ya kwamba akaona shimo la maji. Shimo sio kwamba shimo halikukua. Listen to me. The blessing you are looking for is not that they are not existing. They are already there. But the Lord is waiting for somebody to commission, to command, to release, so that it can function for you. Number one, kitu ni kwamba Ezekiel aliruhusu mkono wa Bwana ushuke juu yake. Jambo la pili, alikubali kutembea katika roho wa Bwana. Alikubali kwenda katika roho wa Bwana. Nami nakushauri siku ya leo, whatever God has given to you, chochote Mungu amekupa, don't worry who is not agreeing with it. Geuka, enda katika uwepo wa Bwana. Hiyo biashara ulikuwa unataka kuanza, ianzishe katika jina la Yesu. Unasema unaogopa kupanda chakula utakufa, panda kwa jina la Yesu. Unasema nikijenga nyumba nitakufa kabla sijaishi ndani. Kuanzia sasa nakuambia jenga katika jina la Yesu Kristo. For whatever you are doing, I command you today in the name of Jesus Christ. Do it today. Do it today and the Lord will bless you with it in the mighty name of Jesus. Chochote ambacho kilikuwa kifanyi kazi, anza kwenda katika ulimwengu wa roho. Move in the realm of the spirit. Move in the realm of the spirit. Move in the realm of the spirit. You shall see it. Number 3, develop a declaration. A declaration on your mouth. Hallelujah. Nataka maana Mungu usikie hivi. Kuanzia leo, kila kitu ambacho kinaendelea, anza kuzungumza, anza kudeclare. Kila mtu ambapo pale ambapo yupo, ningependa utangaze. Sema siwezi kufa, siwezi teseka, sitakufa kabla ya wakati wangu, sitaangamia, magonjwa hayatanimaliza, mchawi hataniua, uchawi hautanifikia, adui hatanipata, nitamuongoza, nitatamalaki na nitamiliki nchi. Mimi nimebarikiwa, mimi ni wa Bwana. Listen to me, child of God, I tell you something. Every time you declare, you put the words of your declaration into motion. They start working. They start reproducing. They start working for you and for and with you. You declare it. Number 4, rest in the finished work of Christ. Pumzika kwa kazi ya Kristo iliyomalizika. Hallelujah. Rest in the finished work of Christ. For everything that Jesus has done for you, you have only one mandate. Give thanks to it. Praise God for it. Has the Lord healed you?
Yes, Jehovah healed you before. Listen to me. Faith does not produce what grace has not given to you. The reason why we declare healing is because Jesus healed us. By the stripes of Jesus, we were healed. We declare blessing because God blessed us already. Mungu alikubariki na baraka zote za rohoni. For everything that God gave to you, give thanks to it. We give thanks to God for our healing. We give thanks to God for everything, for our delivery, for our security, and the Lord shall do it. Last but not least, break into a celebration. Ha! Everybody listening to us today, kila mahali ambapo uko mwana wa Mungu, umelia sana, ingia katika kusherehekea. Chinja, chinja kuku, weka pale, celebrate that the Lord has finally remembered you and that your enemy is defeated forever. Mungu hafanyi kazi mara mbili. Akishinda adui amemshinda, akikuinua amekuinua. God does not wait for somebody to write a recommendation. Kuna watu wanangojea, wanasema, "Pastor, nilipigia mheshimiwa fulani kura, nilimkampenia alipokuwa mbunge, alinisahau." Nashukuru Mungu alikusahau ili Mungu akukumbuke. You are not existing because of your member of parliament. Listen, child of God, it's a time to celebrate because he who is greater than the one in the world is already in you. And because he is in you, he has blessed you. I want to be able to pray for people today. Nataka niombee watu leo. Popote ambapo upo, ingia katika sherehe. And for everything I've declared upon your life, celebrate God for it. And that is how it is. Hallelujah. Sherekea kwa sababu Bwana ametenda. Kama ulikuwa mgonjwa, jinsi unavyoendelea kuzungumza neno la Mungu, uponyaji unashuka juu yako. Maandiko yanasema kitabu cha Matendo ya Mitume 10:44 ya kwamba wakati Petro alikuwa bado ananena neno la Mungu, Roho wa Mungu alishuka juu yao. Vile ninavyoendelea kunena neno la Mungu juu yako, Roho wa Mungu anashuka juu yao, nasababisha mtetemeko wa nguvu za Mungu katika familia yako, katika ndoa yako na katika maisha yako, popote ambapo upo. Wacha na ijulikane ya kwamba kuna mtu anaonekana mdogo kimwili, lakini ni mcha Mungu, na ya kwamba Mungu anajua kujibu maombi, na ya kwamba Mungu anamtambua kama mwenye haki, na kwa sababu ya huyo mtu mambo yanabadilika kwa area yao, katika jina la Yesu Kristo. Natangaza kibali cha Mungu juu yako, natangaza baraka za Mungu juu yako, natangaza uzima wa Mungu juu yako, natangaza amani na uzima. Wewe ambaye ni mgonjwa, nanyunyiza damu ya Yesu juu ya taifa la Kenya, damu ya Yesu juu ya shamba lenu, damu ya Yesu juu ya nyumba yenu, damu ya Yesu juu ya ndoa yenu, damu ya Yesu juu ya kazini kwako. Natangaza kuinuliwa na Bwana, natangaza, natangaza, natangaza popote ambapo upo. Kama unasikiza kupitia kwa mtandao ama uko pale nyumbani, sema naipokea kwa jina la Yesu Kristo. Andika naipokea kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza uzima, natangaza amani. Pokea muujiza wako, pokea uzima wako, pokea baraka zako, pokea kibali chako, pokea nguvu za Mungu, jaza Roho Mtakatifu, pokea ushindi wa Bwana. Nakemea mapepo, nakemea majini, nakemea uchawi, nakemea makasumba, nakemea maimuna, nakemea laana za ardhi, nakemea laana za midomo, nakemea laana za sadaka za wanyama, nakemea laana zote za mishale ya vidole, nakemea laana za mishale ya macho, nakemea laana za mishale ya mdomo, nakemea kila ngome, vitu vinavyopigwa ardhini, vitu vinavyoangamizwa kwa ajili yako na kwa ajili ya uharibifu wako, magonjwa ya kusukumiwa, magonjwa ya kuletewa, magonjwa ya wanyama, katika jina la Yesu nakemea ngome zote, navunja uchawi, uchawi wa kutembea uchi, uchawi wa kukimbilia waganga, uchawi wa kuroga na kuua wanyama, uchawi wa kupeleka watoto kwa mashiraida, katika jina la Yesu naitia moto wa Roho Mtakatifu, natuma kila sehemu ambapo kuna giza, natuma moto wa Roho Mtakatifu kila sehemu kuna giza, natuma nguvu za Mungu, naangamiza uchawi, naangamiza kazi ya giza katika jina la Yesu. Naachilia Yesu katika maisha yako, katika kazi zako, katika nyumba yako, katika watoto wako, kwa biashara yako, kwa kazi yako, kwa hiyo gari, kwa hiyo matatu, kwa hiyo shato, kwa hiyo biashara, hapo supermarket, hapo popote mnaosikiza, naachilia nguvu za Mungu, naachilia baraka za Mungu, naachilia uzima na uponyaji katika jina la Yesu. Mahospitali Na laani magonjwa, na laani laana, na laani utasa, na laani umaskini, na laani giza hapo hospitalini.
Of the world.
Natamka uponyaji, natamka uponyaji, natamka uponyaji, natamka uponyaji katika jina la Yesu. Na nena onyo juu ya madaktari. Kuna watu ambao wana neglect watu, wanasababisha watu wanakufa, wanakataa kuwahudumia kwa sababu zao binafsi. Na wakuje enyi madaktari kama nabii wa Mungu, lisikieni neno la Mungu, mwaruhusu watu wa Mungu waishi. Kuna wakunga wanaiua wamama, wanaua watoto wao, wanatumiwa na adui. Waruhusu watu waishi. Natangaza moto wa Roho Mtakatifu. La barasha kama doa masokobodema la mazekedeba rakatote boraiamo lomosokomo zekedeba. Popote sauti yangu inafika, tunahakisha moto wa Roho Mtakatifu, tunahakisha nguvu za Roho Mtakatifu. Repodeba kabadula mazaka mararebo lomoro konte mazeke baradisa nteporolia lamozokodebareba kabade. Katika jina la Yesu naachilia baraka juu ya maisha yako. Pokea baraka za Mungu, pokea baraka za Mungu, pokea uzima, pokea afya, pokea amani, pokea uzima, pokea uzima. Na laani kansa, na laani korona, na laani asma, na laani sukari, na laani diabetes, na laani kila magonjwa katika jina la Yesu Kristo. Natuma neno la Mungu juu ya kila boma, natuma neno la Mungu juu ya kila mwili, natuma neno la Mungu juu ya kila mtu na kutamka uzima, natamka uzima. Kila roho muovu aliyebatiza watu na mtenganisha na maisha ya wana wa Mungu katika jina la Yesu. Natamka neema ya Mungu juu yako. I declare the grace of God over your children, over your business, over your family, over your marriage right now in the name of Jesus. Pamoja na kila mtu ambaye alikuwa ananisikiza leo, nikiwa nimemshika mikono katika ulimwengu wa roho, tunaingia na kujizamisha kwa damu ya Yesu. Tunajificha chini ya mwamba, tunajificha chini ya mwamba, tunajificha chini ya mwamba, tunajificha chini ya mwamba. Kuanzia sasa, anayekupoint kidole ananyoosha Yesu Kristo, anayekugusa anaguza pinde la vazi ya Kristo na anaguza mboni ya jicho la Mungu. Anayekuroga ajiroga yeye, ni kwa sababu nguvu za Mungu zinakutendea maajabu. Miujiza inatendeka kila mahali. Kuna watu wanapona, kuna watu wanainuliwa, kuna miujiza inatendeka, kuna mapepo inawatoka watu, kuna magonjwa ya kifafa naona inaachilia watoto. Kuna mtu ana watoto amezaa watoto wameshikwa na vifafa, naona vifafa vikitoka vikienda katika jina la Yesu. Kuna mtu amekuwa amelala chini kwa ajili ya uchawi, namuona akiinuka sasa katika jina la Yesu, maana amepona kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa sababu ya miujiza ambayo inafanyika sasa. Asante kwa utukufu wako unaodhihirika kila mahali, ya kwamba kila mwanao anapata jambo la kushuhudia na kushukuru. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Kuna watu ambao wamekuwa wakinisikiza lakini hawajampokea Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao. Ningewapa nafasi uweze kumpokea Yesu Kristo katika maisha yako ili maisha yako yaanze safari. Hayo wanayozungumzia yanafanyika kwa watoto wa Mungu peke yao. Umesikiza Mungu Kristo, uingie ndani mwake. Sema nyuma, sema Bwana Yesu, natubu dhambi zangu, niokoe, unisamehe, uniandike kwa kitabu cha uzima. Kuanzia leo nimeokoka kwa jina la Yesu, amen. Tunaomba na tunabariki maisha yako, tunabariki maisha ya Media Max nzuri, Milele FM, wote popote mupo, pamoja na viongozi wao, tunaibariki ya kwamba imekuwa ya baraka katika maisha ya watu wa Mungu. Tuko hapa GMI Glory Church, majina yangu na mimi ni rafiki yako Pastor Bonface Makanda kutoka hapa GMI ama Glory Church Ongata Rongai, Nairobi, East Africa. Hapa ndipo tunahubiri Yesu jinsi alivyo mzima. Ukija mahali hapa maisha yako yanabarikiwa na inabadilishwa, ukae katika amani, kipatie kile kitu ndani yako uhai na utashuhudia ni kwa sababu Bwana ametenda. Bwana akubariki. Tukutane pale juu. I have faith in you. Meet you at the top where you belong. It can't be otherwise. In Jesus' name. Amen. Amen. Pigia Yesu makofi na kwa shukuru watu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Amen.